Rwanda inasemekana Duma ndio ambaye amekuconnect katika hilo swala. Kuna movie fulani kule ambazo anahitajika zikapatiwe waigizaji, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao umeenda katika huo mchongo.
Niseme kwamba issue ya Rwanda sio mara ya kwanza kwenda au mara ya pili kwenda. Issue ya Rwanda niliendaga mara ya kwanza, tuliitwa ilikuwa 2018 I think, yeah. Ndio ilikuwa ndo first kwenda Rwanda. Kuna msanii anaitwa Kitoko. Kama ukiandika katika YouTube yako Kitoko utaona. Niliendaga mimi, kuna msanii anaitwa Simon Mapagata Capturado, na marehemu Doto Peki, Doto Steps. Yule Doto ndo yeye alikuwa mwenye mchongo wake, of course kipindi kile. Yeye ndo alikuwa ni connection, alikuwa ni marehemu Doto na marehemu Angel ambaye ndo alitupokea sisi Rwanda. Lakini tulienda mimi, Rado na marehemu Doto. Of course marehemu Doto amekufa mwaka 2020. Ya marehemu Angel amefariki mwaka 2019. Yaani tulipotoka Rwanda tulikaa mwaka ndo marehemu Angel akawa kafariki, ambaye alikuwa ndo mtu ambaye alikuwa ndo agent mkubwa kule. Alimpelekaga Kanumba, akampelekaga Lei, akampeleka Alikiba, alimpelekaga Diamond, alimpelekaga kipindi kile nani huyu mdogo wa Ketini White huyu Rich Mavoko, ya alipelekaga watu wengi sana. Lakini pia kipindi kile mimi nilikuwa niko na mke wangu ule wa kwanza. Na hata hapa naondoka naenda Rwanda pia mke wangu ule wa kwanza alikuwa anajua tuliondoka ni watu wangapi. Ikaja mara ya pili nikawa tumeenda kule 2019 kwenye kumzika marehemu Angel. Ya pia kuna movie pia tulishoot kule. Mara ya tatu tulienda 2021 mwezi wa tatu. Ya alikuwa nimeenda mimi, Irene Uwoya, nilikuwepo mimi, Irene Uwoya, alikuwepo nani huyu Pastor Miamba. Yep. Pia tumeenda. Kwa hii baada ya Duma kwenda mwaka jana 2022. Kwa kule wakasema sisi bwana kiukweli tunampenda brother Niva. Yeah, kwa Duma akaniita juzi kati. Kaniweza kusukule, akaniambia bwana wanakutumia sana SMS kwenye WhatsApp na Telegram yangu mimi ipo sana katika namba ile ya zamani ya mwisho 55. Wanakutumia lakini ujibu wa kuone online, kwa sababu mimi sasa hivi natumia namba nyingine mpya ya Voda na ya Airtel. Kwa nikawa nimefanya nao connection nzuri tu. Kwa ndo maana sasa hivi inaonekana kwamba ananipeleka pia Daudi Michael Duma. Of course ni sawa, kipindi hiki ananipeleka Michael Duma, ya Daudi Michael Tyler Duma, dogo ambaye ana Duma OG na nini, dogo mpambanaji. Akafanya series yake ya fundi juzi imeenda vizuri na vitu vingine ya. Na pia kuna vitu vingi sana Duma nimeongea naye, kama vile swala la kutoka huku kurudi na Kinondoni pia ya Duma na nani na Kitale ambaye Mkude Simba pia wanataka sana nirudi Kinondoni. Of course kwamba unajua vile familia inakumisi, kuna vitu vinakumisi
Ni design kama mmeamaliza hivi, kwa sababu unajua Niva ina Duma kama ilikuwa kuna vitu viko sawa hii.
kwenye pesa, kila kitu kinaisha.
Kuna mchongo wa hela hapo ndio umewakutanisha.
Ya mchongo hela ushaeka kila kitu sawa. Ndio maana nikasema Niva nimebadilika sasa hivi. Yaani utakuta tena namsifia sunani, suna mponda nani, su nini nini. Of course hata ile simu ya John Lister tena nilikuwa nimekaa hapa naangalia series. Mimi napenda sana kuangalia series za ndugu zangu of course. Ya, na kama unavyoona pale na vingamuzi vyote na DSTV na Azam TV na ile pale Star Swahili, Star Times ile naangalia series nyingi tu za Mambo TV, naangalia series za Azam TV, za DSTV. Napenda kuangalia vijana wapya wanafanya nini, wanajifunza nini na vitu vingine ya hivyo. Muda mwingine mpaka namwambia mke wangu, bwana huyu bwana kijana kaanza sana zamani nini, kapambana sana, nashukuru Mungu mwangalia yani kwa ndugu yake na vitu vingine hivyo ya.
Kwa sasa hivi utakuwa unaenda kama nani wakati Univa Super Mario unauweka pembeni?
Univa Super Mario tayari sasa hivi uko pembeni.
Unakwenda kama nani?
Mimi sasa hivi naenda kama Zuberi Mohamed tu, ama naenda kama Niva Kipenyo, sababu hata YouTube channel yangu pia nataka nibadilishe, nisiite tena Niva Super Mario, sababu watu wa nje ya nchi wengi wanalalamika wakisema waingize jina la Niva Super Mario, wanakutana na Niva Super Mario zile nyingi za interview. Kwa nataka niweke ile style ya Niva Kipenyo. Pia nataka nimrudishe Suresh mara aje arudi mjini, arudi Dar es Salaam, atoke Dodoma. Ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana, Division nimetoka naye mbali sana. Mtu kama John Lister pia nataka niwe naye karibu pia, nataka Rashid Mlutu niwe naye karibu pia, John Karage niwe naye karibu pia, Daria Mahali niwe naye karibu naye pia, Gabo Zigamba niwe karibu naye pia, hata Mlela pia amesema bwana, katika ndoa yangu pia alikuja sasa bwana nivyo hivi na hivi na hivi nini.
Udugu ni mwingi.
Kwa of course kidesign kwamba nimegundua kwamba kuna vitu vingi nilikuwa nawakosea ndugu zangu.
Okay.
Alafu mimi kwa sijui kwa New Niva. New Niva ya Niva mwingine tayari. Ni Niva tayari ambaye anayependa maisha yake ya ndoa. Mimi napenda sana kuheshimu katika maisha yangu ya ndoa. Of course mimi mke wangu wa kwanza alinikuta na mtoto mmoja tu. Ya ambaye nilikuwa na mtoto wangu mimi ambaye anaitwa Haisam, na nikaja nikapata naye pia mtoto anaitwa Ilham. Lakini sasa hivi nina watoto karibia 6. Kwa
Sasa hivi amekubaliana nao.
amekubaliana nao kwa sababu pia na mtoto Zanzibar. Anajua na ananisikia hapa, na mtoto Zanzibar, na mtoto Tunduma, na mtoto Kenya, niliendaga na Mr. Chuzi Kenya, Embu huko. Yeah, kwa hapa Kinondoni pia na watoto Singida na mtoto. Kwa mimi na watoto 6, na yeye pia nategemea katika ndoa yangu hii mpya pia nitashukuru nikipata mtoto ndani ya ndoa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo ambapo umesema sasa hivi hutazungumzia watu, nataka kutuambia kwamba hutampongeza mwanao Harmonize kwa kupata dili ili hapa, maana sasa hivi kuna benki ameanguka nayo dili. Mpongeze.
Yaani mimi nimesema ni New Niva. Amo nishamzungumzia sana. Dili alilopata ni faida yake yeye Amo na familia yake yeye Amo. Si umeelewa? Ndio maana hata siku watu wakashangaa kuona Amo ameniweka mimi Insta story, watu wengi wakashangaa sana. Ikaleta uhasama mwingi sana kwa baadhi ya watu. Lakini pia mimi sio katika utimu, mimi ni mimi tu. Mimi nipo, nilikuwepo before Diamond Platnumz, before Amo, before Wasafi. Right now mimi napenda mziki wa Amo, napenda harakati za Mondi, napenda Wasafi. Si umeelewa eh? Lakini siingiliani nao kwa sababu mimi siimbi, wao hawaigizi. Ndio maana hata hii issue ya juzi ya cover ya Mkojani, Diamond na Samofi, watu wengi wakauliza Niva mbona hujapost hiyo cover? Kwa sababu mimi niko katika harakati zangu za ndoa. Yaani mimi siwezi kuacha kitu ambacho kinachompendeza Mungu kwa ajili ya kumridhisha mwanadamu. Of course kwamba Mkojani mdogo wangu, nimefurahi, nimempongeza yeye kama yeye tu Mkojani. Hata baada ya kama siku 4 siku 5 kupita, kama mdogo wangu hongera bwana, na ninaye kama bro hongera, nimesikia umeoa na nini na nini, nikamwambia okay poa. Ni sawa. Kwa sababu mwisho wa siku mimi ndoa ni ya kwangu. Mkojani pia na ndoa yake alioa. Lakini mimi Mlimani City sikuonekana. Watu wakauliza sana mbona Niva hajaonekana Mlimani City na nini. Mimi na mwanangu Baga na kina Masantula, kina nani, watu kibao tu. Lakini wai walionekana ni wachache kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi kwenye ndoa yangu. Yaani mimi ndo naweza nikasema mke wangu naenda kwenu ama usiende. Kidini yetu mimi naweza kumwambia mke wangu bwana nimepigwa simu nataka kwa mama yako, lakini mimi sasa ndo mwenye maamuzi. Lakini sasa kibinadamu, kiwa Tanzania, kiuzalendo tunasemaga wewe nenda umeitwa na mama. Lakini kwa wenzetu huko wanaendelea nchi za Oman wapi wapi, yani hata kama mamako anaumwa, lakini sasa ile sio tamaduni zetu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yeah.
Basi brother Niva, mnafikia nataka tumalize hivi. Juzi hapo kulikuwa kuna hizi sherehe sherehe hizi bana, siku za wajinga, siku za wajinga. Kuna baadhi ya wasanii wako waposti wasanii wenzao kwamba wamefariki. Na baadaye akaja akasema kwamba bana, siku za wajinga. Mfano Dude aliuliwa, kina Nani ya kina Ringo waliuliwa na wasanii wenzao. Mfano hii ingekuja kwako, wewe ungepokeaje?
Mimi ya Ringo pia linistua kwa sababu nilikuwa katika furaha yangu ya ndoa nikajisahau kabisa kama ni sikukuu ya wajinga. Kwa mimi ya Ringo pia linistua sababu ile ilikuwa ya Ringo, mke wangu ananiamsha tena, alipigiwa simu na wana vikundi kundi vyao wanawake hao. Wana vikundi kundi vyao, bwana ni Ringo kafariki se. Mimi nikasahau kabisa kama ni tarehe 1. Kwa siku si saa 10 ile. Bwana Ringo kafariki se. Naosha picha kweli, naona picha ya ex. Kapiga simu namba ya Ringo haipatikani. Nikapiga simu kwa mke wake Ringo. Akaniambia mbona huyu mtu bwana yuko baa? Huyu mtu yuko baa tena yuko hapo nje hapo, afu shapigwa simu pia nyiva nyingi sana. Afu mkali wenu si kaposti pia naye na nini, nikamwambia wako umenisikia jinga. Lakini mimi pia nilikamatika. Katika watu waliokamatika pia mimi nilikuwepo. Unajua zile kwa sababu bado yani vitu ambavyo vinakuwaje kichwani alafu vinapotea kwa sababu mimi niko katika furaha yangu nyingine, alafu nakuja kusikia kuna taarifa za huzuni. Kwa hiyo ile furaha yangu ilificha kama kuna sikukuu ya wajinga, unajua zile. Yani mimi ni furaha yangu, yani mimi niko katika furaha yangu. Lakini nikashangaa ngona baadaye kama kumbe ni sikukuu ya wajinga, yani tuache. Sasa mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nishajiandaa kama mke wake ananiambia ni kweli, it means mimi nilikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao kufanyaje wa kuposti kwa sababu niko katika furaha yangu.
Okay.
Yeah. Kwa na mimi pia ni kati ya wajinga ambao nilikuwa nimenaswa. Niseme ukweli, mimi ni mkweli sana. Lakini hivyo mbona mke wake bwana ni siku ya jinga na yuko baa hapo anakunywa, nikaona okay basi labda ni, lakini sio kitu kizuri kwa sababu kimestua watu wengi, alafu kama ni utabiri mbaya unajitabiria.
Sawa sawa.
Yeah, lakini ndio siku ambayo ipogo tu kila mwaka, yani haikwepeki. Utakwepa hii, utakwepa huku, utanaswa huku, utakwepa huku, utanaswa huku. Lakini kwangu mimi sifikiri kufanya kitu kama hiko. Yani sijui kwa sababu na Waswahili wanasema usimalize maneno. Kwa sijui, lakini mimi kiukweli kiupande wangu mimi sijui, lakini pia simalize maneno, lakini siwezi.
Sawa, shukran sana my brother.
Pamoja sana.
Ndoa njema.
Shukrani.
Uishi salama this time. Na sasa hivi nafikiri hata ujio wangu utaanza kuwa tofauti tofauti. Tunajua nyumba tuache kama siku 7 hizi zipite hizo tuje tupige story tena, au si?
Yeah, zikiisha hizi bado siku kadhaa tu hapo, bado sio siku 2, sio siku 3. Yep, kwa mtakuja mtamuoji na yeye ana yake ya moyoni, furaha yake na ndio maana nakwambia sasa hivi una ruksa tu ya kuchukua friji hapo ta, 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 ta. Sasa mimi ndo mwenye maamuzi.
Mzee Magari yupo kweli?
Yeah, Mzee Magari yupo, Mzee Magari yupo, yuko Marekani, yupo. Yupo na yeye pia, hata ukiangalia katika Facebook ya Mzee Magari utaona kabisa kwamba amenipa hongera. Mzee Magari yuko Tanzania miaka mingi sana na Frank Mikonga yuko pia Tanzania miaka mingi sana. Lakini pia katika na Cloud on 12 pia.
Marekani.
Cloud on 12 yuko Sweden, yuko mzake yuko Zanzibar hapo.
Wako wawili wale mpacha. Okay.
Kuna Flora nani, kuna Luskomba kule Sweden. Kuna Frank Mikonge yuko Marekani. Kuna Mzee Magari yuko Marekani. Pia wote nani, kuna Roma Mzimbabwe, wote message zao nazo za bro, ongera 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 ongera, unajua zile. Yeah, wao walioponda au kwenye hata kuingia katika ni Vasco Mario, ukiangalia pale ile page ya mimi na mke wangu utaona comment nyingi. Wengine wale wote ni maex tu, unajua zile.
Huna habari na
Vitu vinajieleza wenyewe kule bwana, funguka.
hawa kina ex.
Yani tayari.
Ufashi makabichi.
Kwa ni umario ambao walikuwa na izani wao mimi ni Mario. Kwa zamani watu wakachukua Niva, hata ule dada wa Uingereza ule ambaye alisemaga nimembaka
Comment.
Shabwete, yule bwana alicomment kweli, lakini nikamlamba block. Akasema tu safi umekuwa, alicomment vizuri of course, Mbutananga alicomment vizuri, alisema tu safi umekuwa ushakuwa mume sasa, mambo ya kitoto yaache na vitu vingine. Nikaona kumbe bado ananiangalia na yeye pia. Kondo nikawa nimemlamba block kwa sababu alinichafua sana of course. Maana nimembaka, maana nimemuibia, wakaingilia kina Shabwete, kina nani nani nani. Sababu tu atakwenda mimi Uingereza, lakini mwisho wa siku haya yashapita way back. Kwa new Niva, new life, new wife. I love mimi, I love my life inside.
New Niva, new life. He love. Kiingereza hapo anasemaje kwenye he love? Anasema he love his wife au his wife au sio?
New Niva, new life, New my life,
New Niva, new life. New your life.
New my life, new Niva, new Niva, new life, new my life.
Sasa sio mimi nakusemea Ewa, shout out to you ambao wanaipenda Bongo 24, big to Mr. Mama, shout out to you ambao wanazidi kuchagua kwa kusubscribe, kulike na kucomment kupitia mjini YouTube kule una subscribe kupitia Bongo 24, Instagram Bongo24_ una follow na pia una comment una like kila kitu, au sio? Mr. underscore Mama, shout out to you mpaka wakati mwingine. Oya, tuondoka na juisi yetu, tutasomana. Chao chao.